Ripoti za Ayo TV na ripoti kutokea kisiwa cha Tumbatu. Mgombea rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akiwahutubia wananchi na wakazi wa Tumbatu, ameahidi mambo yafuatayo ikiwemo changamoto ya gati la kuingia pamoja na kutokea maeneo ya Tumbatu, lakini pia ameahidi kutatua changamoto ya barabara na barabara za ndani humu zitakiwa zijengwe kwa kiwango cha lami, lakini kutokana na changamoto ya eneo lenyewe la Tumbatu lilivyo, Dr. Mwinyi ameahidi ya kwamba barabara zitakuja katika kisiwa cha Tumbatu na barabara hizo zitajengwa kwa kiwango cha saruji kama hapa anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Setizrey.
Lile swala sasa la watu kutaka kujifungua wakatafute boti ilipo waende upande wa pili, sasa tutamaliza hapa hapa, watu watajifungua na hata wale wanaohitaji upasuaji utafanyika hapa hapa. Ndugu zangu, mkaniambia swala la barabara. Mgombea wa uwakilishi kasema ilikuwa watu wanatembea hapa. Sasa hivi tukasema tutajenga barabara katika kisiwa chote hichi. Ilikuwa kuna njia tatu za kujenga barabara. Aidha tujenge za lami au tujenge za vitofali au tujenge za zege. Wakatuambia wataalam kwamba za lami zitakuwa tabu kwa sababu lami kuisafirisha kutoka kule mpaka hapa itakuwa imeshaganda. Kabaki njia mbili, aidha vitofali au zege. Wakaanza kuweka vitofali, mkasema sisi haturidhiki na vitofali, tunataka za zege. Tumeshamwambia mkandarasi, ameagiza vifaa vinakuja, tujenge barabara za zege. Kisiwa kizima hichi kitakuwa kina barabara za zege. Sasa hivi kati ya Uvuvini, Jongoe, Gomani itakuwa ni kuteleza tu na barabara za zege. Ndugu zangu, kuna swala la gati. Gati hii ni changamoto kubwa sana. Hapa bado watu wanasubiri maji yatoke yaingie ndio wafanye shughuli zao. Tunataka kurekebisha hali hiyo. Tutajenga gati hapa iwe muda wote unaingia na kutoka. Kwa hivyo tumeshawakabidhi wakandarasi, tumewapa kazi ya kuijenga gati hii. Hawa hawa watakaojenga barabara watajenga na gati hii ili kusiwe tena na tatizo la kusubiri maji kwa shughuli za watu za kiuchumi, lakini hata pale ambapo watu wanahitaji kupata huduma za tiba kabla hospitali haijafunguliwa waweze kupata huduma za tiba kwa haraka.